Waweza pata nakala ya vitabu mbalimbali vya mafundisho ya Bishop FJ Katunzi vinavyopatikana Maandiko Bookshop iliyopo katika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Azania Fronti, posta ya zamani, mkabala na Benki ya Maendeleo, au weza piga simu namba 0710 11 28 49 au piga simu namba 0654 48 02 00 au 0712 17 54 87 au kanisani kwa Mchungaji Katunzi, Christos Assemblies of God CAG Kijichi. Asante.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.
Ni saa ya ushindi na kufunguliwa. Ni ibada maalum ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 12 alfajiri mpaka saa 4 na nusu asubuhi ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God CAG Kijichi, karibu kabisa na shule ya msingi Mihande. Je, unasumbuliwa na mizimu na majini? Je, unateswa na magonjwa ya kurithi au ya kutupiwa? Je, uchumi wako umefungwa? Je, ndoa yako inasumbua? Acha kuteseka, njoo ukutane na Yesu Kristo Mwokozi na akuponye. Maana Bwana anasema katika Yohana wa kwanza 3 mstari wa 8, maana kwa kusudi hili mwana wa Mungu amedhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Ibada hii maalum ya maombi na maombezi itaongozwa na mwangalizi mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Bishop FJ Katunzi.
Walitangaza Lazaro amekufa, Yesu akatangaza Lazaro yu hai. Walitangaza Lazaro amezikwa, Yesu akasema Lazaro atafufuka. Ndoa yake ifufuke, biashara yake ifufuke, watoto wako wafufuke, elimu yake ifufuke. Walizika kipawa chako, Bwana akurejeshee kipawa. Naiona karama, karama walioizika, Bwana anakufua aibu, aibu yako utaiona. Yakasakaramasai.
Na ibada hii itakuwa ikiruka live kila Jumamosi kupitia Wapo Radio FM na Maranatha TV Online. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Sisi ni kanisa ambalo tumesajiliwa tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2025. Kwa hiyo tunawajibika kuenea Tanzania nzima. Kwa tunaruhusiwa kufungua makanisa kila eneo la mji huu wa Dar es Salaam na mikoani kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Sasa nitoe wito kwa maana ya wito. Tunahitaji watu ambao labda ulikuwa unahangaika, una huduma lakini huna watu wa kufanya nao kazi. Sisi tunafungua mlango. Uje usome katiba, usome maelezo yetu, ujiunge nasi kama taasisi. Kwa hiyo kuna wachungaji wanahangaika, wengine wanaendesha huduma chini kwa chini lakini hawajasajiliwa. Ni kosa kufanya huduma bila kusajiliwa. Ni utaratibu wa kiserikali kabisa, ni lazima huduma iwe na usajili.
Na kama umekwama, tunaweza kukusaidia. Kama utakuwa unakubaliana na imani yetu katika Yesu Kristo, sisi tumeokoka, ni wa Assemblies of God. Ukikubaliana na hilo, tunakukaribisha. Lakini pia kuna vijana ambao mna huduma lakini hamjui muanze vipi. Unataka kuanza kanisa, ni swala la kushirikiana, kwa sababu Biblia inasema chuma unoa chuma. Tunahitaji kuona vijana wengi mnafanya kazi ya Mungu. Ukiona baa zinaongezeka, fahamu na uovu unaongezeka. Ukiona madanguro yanaongezeka, fahamu na uovu unaongezeka. Kwa ni lazima makanisa yajengwe kila eneo kwa ajili ya kudhibiti roho ovu zisile watu wetu. Kwa hiyo maeneo unapoona kuna vigrosare, pale pale panahitajika injili. Maeneo unapoona kuna madanguro, kuna nyumba za wageni wakati hakuna mgeni, hakikisha na wewe unawaambia kuna nyumba ya wageni hapa inapatikana, wageni waje wampokee Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Biblia inasema pigeni kelele msiache, wahubirieni watu maovu yao. Usifurahie kuzungukwa na baa, usifurahie kuzungukwa na waganga wa kienyeji. Furahi unapoona makanisa yametanda kila eneo, yanalitaja jina la Bwana. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza wakaomba, maana yake wakalitaja jina langu kwenye maeneo yao, Mungu anasema ataiponya nchi. Kwa wana wa Mungu tusijiangalie sisi, nataka tuangalie kwa mapana na kwa marefu. Mlango unafunguliwa, tunahitaji vijana wengi waingie kazini. Jeshi la Bwana liingie kazini, wainjilisti waingie kazini. Namna hiyo tutaweza kufanya nchi hii ipate kuokolewa, nchi hii ipate kumjua Bwana kwa kushambulia kila kona. Kwa natoa wito, uwe ni dada, uwe ni mama, una wito, ni swala la kuelewa tu kwamba unahitaji kumtumikia Mungu. Sasa Mungu amekupa huko, una kiwanja chako, una eneo lako. Kama mtu anaweza akajenga nyumba yake mpaka akamaliza, na mtu anaweza akajenga kanisa akamaliza. Ni swala tu la uelewa. Kama unaweza ukaamua mimi naweka hela hapa najenga nyumba, au nachukua mkopo najenga nyumba, unaweza ukachukua mkopo pia ukajenga kanisa. Swala ni kwamba kipaumbele chako ni nini? Una mzigo wa nini? Sisi wengine wenye mizigo ya injili tunatamani kuona makanisa kuliko magorofa. Tunatamani kuona makanisa yanajengwa kila maeneo. Mungu amekupa fedha, tafuta eneo, weka kanisa, niambie mchungaji, naomba mtumishi. Tunakupa mtu aende akafanye kazi. Kama wewe hauna wito, unaweza ukawa na wito wa kujenga makanisa tu. Haya makanisa yamejengwa na watu walitoa fedha zao wakaweka makanisa, wakajenga makanisa, watu wanakwenda kupokea makanisa. Ni mzigo. Kuna mwingine Mungu amempa karama ya biashara au huduma ya biashara tu, lakini yeye mikono yake na fedha, na kazi ya fedha yake ni kusapoti kazi ya Mungu. Kwa ninayasema haya, wana wa Mungu, tuwe na mtazamo uliochanya. Tupunguze baa, tupunguze madanguro, tuongeze makanisa. Hilo litaleta ukombozi ndani ya nchi yetu, litamletea Mungu heshima. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Injili ya Luka ile sura ya 10 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu na wa nne, Biblia inasema Yesu akawatuma wawili wawili waende katika miji na vijiji kule alipokusudia kwenda. Kwa Bwana anayo makusudi na kijiji chako ulikozaliwa. Bwana ana makusudi na eneo unaloishi. Bwana ana kusudi na mkoa unakotokea. Peleka madhabahu ya Bwana, na kwa jina la Christos Assemblies of God sisi hatuna hiana. Once you come, kama hauna maroroso, huna makando kando, sisi tunakupokea, tunakwenda kijijini kwako pamoja na wewe, tunaanzisha kanisa. Ni wewe mwenyewe tu kuamua. Hakuna complications. Shida iliyopo ni mitazamo tofauti tofauti tu. Mimi napoongea hapa kijijini kwetu nilikozaliwa, najenga kanisa sasa hivi la kubeba watu kama 1500, 2000. Na watu wanauliza utawapata wapi watu? Kwani makanisa yale yaliyojengwa miaka ile kulikuwepo na watu? Walikuwa na imani watu watakuja. Kikombe chako ili kifurike, ni lazima uwe na kikombe ambacho unaamini kitafurika. Ukienda na bakuli na kikombe cha chai ni kikombe. Ukienda na gudulia ni kikombe. Ukienda na plastiki ni kikombe. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Hatuanzi kuita watu, tunaanza kuandaa kikombe cha kuweka watu. Kwa kama unaamini utakuwa na watu wengi, jenga kanisa kubwa. Weka kanisa kubwa, cathedral kubwa, watu watakuja. Wokovu sasa hivi sio kituko, wokovu sasa hivi diri.
Ni kituko zamani enzi zile, lakini sasa hivi watu wanaokoka. Nyimbo zinapigwa mpaka baa. Warevi wanaimba ni bebe ni bebe, lakini leo tutawaambia kutoka baa waingie kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona vibao vimetangaza vya waganga wa kienyeji, kuna mganga babu toka sehemu fulani anaongeza makalio, wewe waambie yuko Yesu anayeponya, unahitaji kuongeza makalio, weka na wewe ubao. Tunapita kwenye vibao mtaani, unasoma vinamo, si mganga wa nyota, si mganga wa nini, vyote ni vibao vyao. Kwa nini wewe kibao chako kisiwepo? Tangaza habari njema za ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Kama unaamini maneno hayo, mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe. We andika vita vya kisadaka dhidi ya siku ya kuzaliwa. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza na ule mstari wa 23. Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Andika lengo la somo letu. Lengo la kwanza, upate kutambua kuna kuzaliwa mara ya pili kwa jinsi ya rohoni kunakomfanya mtu wa Mungu aweze kushinda vita vya kiroho kwa jinsi ya roho. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 na wa 4. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Lengo la pili la somo letu, upate kufanya vita vya kisadaka ili kushughulikia siku uliyozaliwa mara ya kwanza toka kwa baba na toka kwa mama yako, ili kubadilisha aina ya maisha unayoishi sasa kutokana na mazuio ya siku ya kuzaliwa kwako mara ya kwanza. Twende Ezekieli 16 ule mstari wa 20 na 21. Biblia inasema, pamoja na hayo ulitwaa wana wako na binti zako ulionizalia, ukawatoa sadaka kwao ili waliwe. Je, mambo hayo ya kikahaba ni kitu kidogo? Hata ukawaua watoto wangu na kuwatoa kwa kuwapitisha motoni kwa hao. Bwana mahali hapa anaeleza huyu Yerusalemu alipozaliwa naye akazaa watoto, lakini siku alipowazaa watoto aliwatoa sadaka kwa miungu ya Wakanani, miungu ya Waiti na miungu ya Waivi. Kwamba Yerusalemu alipozaliwa naye akazaa. Ezekieli 16 ukiisoma kuanzia mstari wa kwanza au sura yote hii utaelewa ninachokisema. Tayari Yerusalemu kazaliwa naye kazaa. Kwa Bwana anasema watoto ulionizalia, wale watoto ulionizalia mimi Mungu wako, uliwatoa sadaka kwa miungu ya baba yako na kwa miungu ya mama yako. Kwa leo tunapojifunza habari ya kuzaliwa mara ya pili, ni lazima tufanye vita. Wale watoto tuliowazaa wakatolewa sadaka kwa miungu, leo tunatangaza ukombozi wao kwa damu ya Yesu. Anasema watoto ulionizalia. Kwa swali kubwa nikuulize, ulipozaa watoto wako uliwapeleka wapi? Baba yako alipokuzaa alikupeleka wapi? Mama yako alipokuzaa alikupeleka wapi? Kule ulikopelekwa ndiko tunakotaka tukufate, tukutoe wewe na uzao wako. Anasema watoto ulionizalia.
Uliwatoa sadaka lini? Siku wanadhariwa. Ulipowapa vitovu mabibi zako, ulipowapa vitovu wa babu zako, ukawatoa sadaka, wakawa wa miungu. Twende Ezekieli 16 mstari wa 4. Anasema mstari wa 4 na wa 5, na katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliyozaliwa, kitovu chako akikukatwa, wala ukuoshwa kwa maji usafishwe, ukutiwa chumvi hata kidogo, wala ukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia na kutenda lolote la mambo hayo kwa kuhurumia, lakini ulitupwa uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliyozaliwa. Sema amina kwa Yesu. Kwa hiyo hapa anasema siku ile ulipozaliwa kitovu chako akikukatwa, maana yake ukutenganishwa na miungu ya baba yako na miungu ya mama yako siku ile ulipozaliwa. Ukienda kwenye makabila yetu karibu yote, tokea zamani zile mpaka sasa, mtoto anapozaliwa huwa kuna taratibu za kudaiana vitovu. Wako ambao wameokoka wanagoma kuvitoa, lakini kuna wale ambao bado hawajaamua wanavikabidhi. Unapokabidhi kitovu cha mtoto wako, kwa lugha ya kibiblia umemtoa sadaka kwa miungu ya baba yako na mama yako. Unapotoa kitovu cha mtoto wako ukampa bibi yako, ukampa mama yako, ukampa shangazi yako, ukampa anayekidai, kwa lugha ya kiroho umewatoa au umemtoa mtoto aliyezaliwa sadaka. Na lengo la kitovu kwenye mila ni mtoto ashikamanishwe, haungamanishwe na familia. Kwenye mila zetu wanadai kitovu. Wanadai kitovu kwa sababu za kiroho, hata kama uzioni. Na lengo lao kubwa ni kumuingiza mtoto aliyezaliwa ndani ya familia, ndani ya ukoo, ndani ya kabila kiroho. Kwa hiyo kitovu cha mtu kinahusika kwenye ibada za miungu, kumuingiza aliyezaliwa kwenye mifumo ya kiroho inayotawala kabila, inayotawala ukoo, inayotawala familia. Kwa hiyo tumesoma Ezekieli 16 ule mstari wa 20 hadi 21, anasema watoto ulionizalia uliwatoa sadaka lini? Wakati umewapa kitovu, wakati umewapa nywele za kwanza, wakati umewapa kucha za mtoto. Kuna watu wanadai kucha mpaka leo. Kuna wanadai nywele za kwanza mtoto zinanyolewa zinapelekwa. Kuna wanaodai kitovu. Kama wewe hivyo vitu vijui, mimi nakwambia vipo. Kwa hiyo njia mojawapo ya kuwaingiza watu kwenye mifumo ya kiroho ya kimila, wanatumia kitovu, wanatumia kucha, wanatumia nywele. Ukienda kwa Wahaya, mimi ni Muhaya, utaratibu ndio huo. Na Muhaya akifa, akafia Dar es Salaam hapa, kama hakuna fedha ya kumsafirisha kwenda kumzika Kagera, watamkata kucha, watakata na nywele, watakata na sanda, watachukua na udongo mlikomzika, wanaenda kuzika tena Kagera. Wasipofanya hivyo, wanaisha kwenye ukoo. Na kueleza upande huo, unapozaliwa mara ya kwanza, kabila lako siliruke. Kabila ni lango linaloingiza vitu vya kiroho kwenye mtoto aliyezaliwa mara ya kwanza. Kabila lako ni lango, ukoo wako ni lango, familia yako ni lango, na taifa lako ni lango. Kwa hiyo wewe ukisema una kabila ni mjanja tu. Kwa hiyo ninataka nikuonyeshe, ukirudi Ezekiel 16 twende mstari wa kwanza hadi ule wa 3. Angalia kwenye Biblia yako, Ezekiel 16. Neno la Bwana likanijia tena na kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yako, Useme Bwana Mungu hauambia Yerusalemu hivi, asili yako ya kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa ni Muhiti. Kwa hiyo hapa hakuna mtu kujifanya mjanja. Baba yako ana kabila, baba yako ana ukoo, mama yako ana kabila, mama yako ana ukoo. Lazima ushughulike na hivyo vitu vyote. Mtoto yoyote anayezaliwa, andika, anazaliwa toka kwa baba yake na mama yake. Wewe hapa ni zao la baba na mama. Baba yako ana kabila lake, baba yako ana ukoo wake, baba yako ana familia yake, na baba yako ana taifa lake. Kwa katika ulimwengu wa roho, miungu inapofuatilia mwanadamu haimfuatilii olela, inamfuatilia kwenye lango la kabila, lango la kabila, lango la ukoo, lango la familia na lango la taifa. Hayo malango manne yanatumiwa na shetani kukamata watu wa Mungu. Ndiyo maana unapozaliwa mara ya pili, kitu kimojawapo ambacho Yesu anakifanya, anapeleka ukombozi. Yesu Kristo wa Nazareti anakwenda kwenye lango la kabila lako, anakwenda kwenye lango la ukoo wako, anakwenda kwenye lango la kabila lako, anakwenda kwenye lango la ukoo wako, anakwenda kwenye lango la familia yako, na anakwenda kwenye lango la taifa lako. Anafanya vita vya kisadaka kwa kulipa fidia ya damu yake yeye mwenyewe. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10. Biblia inasema nao wanaimba wimbo mpya wakisema, wastahili mwana-kondoo aliyechinjwa, ukamnunulia Bwana, ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila. Kabila linatajwa katika ulimwengu wa roho. Unapofanya vita vya kisadaka, ni lazima ulibatilishe agano la kwanza la mababu na mabibi, ndipo simamishe agano la pili. Katika ulimwengu wa roho, unapofanya vita vya kisadaka, lazima ulibatilishe agano la kwanza ulilolipokea toka kwa baba zako na mama zako, linalotokana na asili yako ya kuzaliwa, unalibatilisha lisiwe na mamlaka ya kiroho. Twende Waebrania 10:9. Ndipo aliposema, tazama nimekuja, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili alisimamishe la pili. Baba, mama ulioko mahali hapa, lipo agano la ukoo, lipo agano la kabila, lipo agano la familia, lipo agano la taifa lako. Ni lazima ulibatilishe ndipo usimamishe la pili. Kosa kubwa la watu wengi wa Mungu, wanatembea na maagano mawili. Kwa habari ya kimila, anatekeleza mila. Kwa habari ya kanisa, anaenda kanisani, lakini kanisa Yesu anasema ni nakutapika. Biblia inasema usiwaendee wenye pepo, usiwaendee waganga, usiwaendee wachawi kufanya ibada kwao. Kwa hiyo hapa wana wa Mungu nataka mjifunze nini? Bwana anaiambia Yerusalemu, watoto ulionizalia mbona umewatoa sadaka kwa miungu? Ezekiel 16:20-21. Rudia mstari huo uone mama. Watoto ulionizalia wako wapi? Baba, mama, jioni ya leo kwenye ibada Bwana anauliza, watoto uliomzalia wako wapi?
Ndio maana kwenye ibada ya leo tumesema kila mmoja wetu aje na uzao wake. Andika swali, watoto niliomzalia Mungu wako wapi? Unapozaa watoto sio wa kwako. Zipo roho za aina mbili zinataka watoto. Kuna roho ya Mungu inataka mtoto na kuna roho ya shetani inataka mtoto. Ziko aina mbili za roho zinazotaka zimiliki mtoto hawe wao. Aina ya kwanza ya roho ni roho ya Mungu. Ezekiel 16 mstari wa 7 na wa 8. Wanasema, nalikufanya kwa maelfu kama mimea ya mashamba, ukaongezeka na kuzidi kuwa mkubwa, ukapata kuwa na uzuri mno, matiti yako yakaumbwa, nywele zako zikawa zimeota, lakini ulikuwa uchi, huna nguo. Basi nilipopita karibu nawe nikakutazama, tazama, wakati wako ulikuwa ni wakati wa upendo. Nikatandika upindo wa vazi langu juu yako, nami nalikuapia, nikafanya agano nawe, asema Bwana Mungu, ukawa wangu. Kwa hiyo hapa Bwana anasema Yerusalemu alipozaliwa Bwana alimpenda, na leo Yesu amekupenda, akafa msalabani na amefanya agano na wewe ili uwe wake. Yohana 3:16 Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, Mungu aliwapenda wanadamu hata akamtoa mwanae wa pekee. Kwa hiyo Yesu ni penda anayetupenda. Na leo anataka maisha yako, anataka maisha ya watoto wako ayalee. Anasema nilipokutazama tazama nikafanya agano nawe. Lakini nenda Ufunuo 12, roho ya pili. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 3 na wa 4. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, natazama joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake viremba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili amzaapo amle mtoto. Kwa hiyo hii ni roho ya pili inayowinda uzao wa mwanamke. Bwana anakutaka wewe na shetani anakutaka wewe. Kwa hiyo si swala la kuchagua, ni swala la vita. Mwanzo 3:15. Vita vya kiroho uchagui. Vita vya kiroho viliwekwa tangu mwanadamu alipoanguka dhambini, uchagui. Kwa hiyo baba, mama una vita, dada, kaka una vita, na lazima ukubali kuingia vitani, ndipo utaitwa mshindi. Nimeweka uadui kati yako we mwanamke na uzao wako. Bwana anamwambia shetani, uzao wa mwanamke utakuponda kichwa na wewe utauponda kisigino. Kwa vita vya kiroho uchagui. Kama ambavyo hukuchagua kuzaliwa na baba yako na mama yako, wala kuchagua kabila wala ukoo wala familia, ulijikuta wewe ni kabila hilo. Kwa hiyo hakuna mtu aliyechagua kabila, na wala hukuchagua mama yako wala baba yako, bali kwa mapenzi yake Mungu umezaliwa huko. Leo tunaenda huko huko ambako Bwana alikupeleka, tunakwenda kufanya vita vya kisadaka, tunachomoka. Kwa hiyo baada ya muhtasari huo, huo umetolewa sadaka siku ile uliyomezaliwa, huo umetolewa sadaka, baba yako alitolewa sadaka. Leo ninatangaza ipo sadaka ya mwana kondoo, tunakwenda kuipeleka kila mlango, tunakwenda kuipeleka kila familia, tunakwenda kuipeleka kila ukoo. Yoyote aliyetolewa sadaka leo, Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, ni lazima ukombolewe kwa damu ya mwana kondoo. Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7.
Biblia inasema iondoeni chachu ya kale, iondoeni miungu ya baba zenu, iondoeni mafungamanisho ya kiroho, iondoeni chachu ya kale, maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa, yaani Yesu Kristo. Yesu ni sadaka, andika, inayofanya vita vya kisadaka kwenye lango lililopokea sadaka. Kama baba zako walichinja, kama babu zako walichinja, leo mwana kondoo wa Mungu amechinjwa ili wewe uapply hiyo damu kwenye mlango wa familia, usiendelee kushikiliwa. Andika mikakati ya kushughulika ili kubadilisha aina ya maisha yako. Mkakati wa kwanza, fanya vita vya kisadaka kwa kuzaliwa mara ya pili. Fanya vita vya kisadaka kwa kuzaliwa mara ya pili, kwa kujiweka wakfu kisadaka chini ya udhamini wa agano la damu ya Yesu Kristo. Hapo andiko lake ni waraka wa kwanza Petro sura ile ya kwanza mstari wa 23. Biblia inasema kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa kila ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Kuzaliwa mara ya pili kunakupa ufahamu kuwa ulizaliwa mara ya kwanza. Kuzaliwa mara ya pili kwa baba yako na mama yako ulizaliwa. Sasa Kristo anasema kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili. Bwana anasema tumezaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika. Kwa mara ya kwanza kuna mbegu ya uharibifu. Andika. Kwa baba yako na mama yako unapozaliwa, unazaliwa chini ya mbegu inaitwa mbegu ya uharibifu. Kwanza ukisoma Mwanzo sura ya 3, twende Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 24. Baada ya mwanadamu kuanguka dhambini, mbegu yake ya uzazi iliharibika. Kwa hiyo mtoto yeyote anayezaliwa kutoka kwenye tumbo la mwanamke ana kitu cha uharibifu ndani mwake. Adam na Hawa walipokwisha kuanguka, Bwana alitamka laana za kuzaliana. Ndiyo maana leo tunakufa kwa sababu ya mbegu ya uharibifu. Kifo kinazaliwa kabla ya dhambi, kifo hakikuwepo. Kifo ni mbegu ya dhambi. Kwa Biblia inasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake si nyingi, zimejaa michongoma, zimejaa miiba. Kwa hiyo anasema kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, anakumbusha kwa kuwa kuna ulikotokea. Mara ya pili unazaliwa kwa mbegu isiyoharibika, lakini mara ya kwanza ndani yako kuna mbegu. Na ibada ya leo tunakwenda kushughulika kung'oa kila mbegu ya uharibifu isiwe ndani mwako. Yeremia 1:10. Angalia leo nimekuweka. Kazi yako ni kung'oa. Kazi yako ni kubomoa. Kazi yako ni kuharibu ili upate kujenga na kupanda. Baba, mama uliyoko hapa, ni lazima uitafute mbegu. Mbegu ya uharibifu uliipokea toka kwa baba yako na mama zako. Mbegu ya uharibifu inapita kwenye mlango wa kabila, kwenye mlango wa ukoo, kwenye mlango wa familia na kwenye mlango wa taifa. Mbegu ya uharibifu inazaa tabia zisizo za kimungu. Ukiona ndani mwako kuna tabia zisizo za kimungu zinakusonga songa, hiyo ni mbegu ya uharibifu, inataka izae dhambi. Wakorintho wa kwanza 15 ule mstari wa 45 mpaka mstari wa 47. Biblia inasema kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, fahari yake ni tofauti. Kama Kama tulivyochukua mwili wa duniani, hali kadhalika tutachukua mwili usioharibika, mwili wake Yesu Kristo. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Twende Wakorintho wa kwanza 15. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuisha. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye uja wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo. Na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Mstari wa 49. Na kama mlivyochukua sura ya yule wa udongo, hali kadhalika tutachukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Makofi ya shangwe na vigeregere. Biblia inasema kama tulivyochukua sura, andika sura, sura ya kiroho. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27 hadi 28. Bwana anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Kwa mwanadamu kabla ya dhambi alikuwa na sura ya Mungu. Mwanadamu alikuwa na sura ya Mungu ambayo iliumbwa Mwanzo sura ya kwanza. Ndio maana Biblia inasema Mungu ni roho. Kwa mwanadamu wa sura ya kwanza yeye ni wa kiroho, alibeba chapa za Mungu. Sura ya pili akapewa huu mwili. Mwanzo sura ya pili, Mungu anaumba kwa mwili. Alichokiweka, alichokiumba kwa roho akakivisha mwili. Kwa hiyo ndani ya mwanadamu kuna roho wa Mungu anayekaa ndani ya mwili. Andika maelezo hayo. Biblia inasema huyu mwanadamu baada ya anguko, Mwanzo 3 ule mstari wa 8 na wa 9, mwanadamu akapoteza sura ya Mungu akabaki na sura ya udongo. Ndio maana Bwana anasema Adamu uko wapi? Si kwa sababu hakuwa bustanini, kwenye bustani alikuwepo, lakini kiroho haonekani kwa sababu ya dhambi. Nafafanua mbegu ya uharibifu. Kwa hiyo baada ya uharibifu, tumesoma Ezekieli 16 mstari wa 20 21. Anasema watoto wangu ulionizalia umewatoa sadaka. Kwa kuanzia hapo Adamu akaanza kuzaa kachumbari. Wanaosoma Biblia wanafahamu Mwanzo sura ya 4, Kaini anamuua Habili, mbegu ya uharibifu. Yohana 10:10. Mwizi haji ila kuiba, mwizi haji ila kuua. Kwa wakati Adamu amepata mtoto wa kiume akamuita Kaini na akasema nimepata mtoto kwa Bwana, hajui kwamba mbegu aliyoibeba ina uharibifu ndani. Kwa tunaona mtoto wake wa Adamu Kaini, wakati ameenda na ndugu yake Habili kwenye ibada huko akamuua. Mbegu ya uharibifu ni mbegu ya shetani, na kazi ya shetani Yohana 10:10 ni kuua. Kwa hiyo leo tunapokwenda kuomba, tunakwenda kutokea kwenye mlango wa kuzaliwa mara ya pili. Kwa hiyo kitu kimojawapo tunachokwenda kukifanya, tunalipeleka neno lisiloharibika kwa watoto wetu, tunalipeleka neno kwenye koo zetu, tunalipeleka neno kwenye familia zetu, tunang'oa neno la uharibifu. Sisi tumezaliwa mara ya pili, tufanye nini? Mathayo 15:13. Bwana anasema kila pando, haleluya, asilolipanda Baba yetu wa mbinguni lazima ling'olewe.
Kwenye uzao wako kuna mapando, kwenye ndoa yako kuna mapando, kwenye familia yako kuna mapando, kwenye maisha yako kuna mapando. Vyovyote ilivyo, leo ni siku ya kung'oa kila pando lililopandikiziwa katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Aliye na mkono apunge mikono na aseme amina, ling'oke. Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Leo ni ibada ya kumkaribia Mungu. Narudia, leo ni ibada ya kumkaribia Mungu. Leo ni ibada ya kumkaribia Mungu. Lazima shetani akimbie. Kwa kuwa umezaliwa mara ya pili, pokea majukumu. Jukumu la kwanza, fanya vita vya kisadaka dhidi ya sadaka zilizotolewa kinyume kwenye lango la kabila, kwenye lango la ukoo, kwenye lango la familia. Washughulikie waliokushughulikia. Lakini mwingine akamwambia mchungaji, nimezaliwa mara ya pili. So what? Kuzaliwa mara ya pili ni majukumu. Ni lazima ung'oe hizo mbegu. Tunang'oaje? Twende mkakati wa pili. Mkakati wa pili, fanya vita vya kisadaka kwa kutubia uovu wa wazazi wako walioufanya kisadaka siku ile ulipozaliwa. Twende Ezekieli 16 mstari wa kwanza hadi wa 3. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Useme Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi, asili yako ya kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa ni Muhiti. Kwa hiyo Bwana anaiambia Yerusalemu, wewe Yerusalemu, wewe mwanadamu, wewe mwanadamu, wewe umezaliwa. Kitabu cha Zaburi 51:5. Daudi anasema mama yangu alinibeba mimba hatiani. Anasema tazama, mimi niliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Huyu ndugu anajiangalia, anaona mambo yanayomfatafata aliyabeba toka tumboni kwa mama. Uovu wa mama unaandama mtoto. Asili ya kuzaliwa kwako. Baba yako na mama yako wana mbegu. Inaweza ikawa mbegu njema ama mbegu ya uharibifu. Baba yako ni mbegu, mama yako ni mbegu iliyokuleta duniani. Wewe hukujizaa, mimi sikujizaa. Kuna mbegu iliyotuleta duniani, inaitwa baba, inaitwa mama. Mbegu ya baba, mbegu ya mama inafatana. Mama yako alikuwa anajua nini kiroho? Baba yako alikuwa anajua nini kiroho? Baba yako alikuwa anajua nini kuhusu Mungu? Siku moja namuombea mtu mmoja, baba yake alitoa sadaka mwaka 1964. Kwa hiyo huyu baba hajaoa, huyu baba hata wazo la kuoa hana, katoa sadaka. Aliitoaje? Siku baba yake mzazi alipokufa alikuwa ni chifu. Kwa mujibu wa taratibu yao, akapewa maziwa kumwaga kwenye kaburi la chifu na kusemea maneno waliomsemesha. Baada ya miaka kwenda, baba ameoa, baba amezaa. Mwaka huu namuombea mwanae. Kitendo alichokifanya mwaka 1964, ile mizimu inapiga kelele, alitupa watoto wake kabla hajazaa. Mwaka 1964 alimwaga maziwa kaburini siku ya msiba babake. Muulize, wakawa wanaongea Kiruga, tena walikuwa ni Wasukuma. Unanielewa? Kwa hiyo unaweza ukawa na vitu vingine ukakemea kwa Kiingereza mpaka kwa Kiruga, kama hujui chanzo, sababu ya, hutashughulika kikamilifu, utateseka. Wakristo wengi ni wababe, hawatumii kanuni.
Kwa wanasema baba yao hawa watoto wote alitukabidhi, hajazaa. Kwa hiyo kama hawa watoto wa huyu mzee wanataka wafunguliwe, ni lazima wao wabatilishe kwa kutubia uovu wa baba yao. Kwa kuwa umezaliwa mara ya pili ni majukumu. Nasema kwa kuwa umezaliwa mara ya pili kuna majukumu, andika majukumu. Moja wapo ni kufanya toba. Toba kwa ajili ya baba yako, toba kwa ajili ya babu zako, toba. Toba maana yake anza upya, una restart. Lakini maisha uliyo nayo yalishaanza kizazi baada ya kizazi. Na kufikirisha tu. Maana unaweza kusema mchungaji, mimi nimeokoka, sina dhambi, mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanae. Sawa. Kitabu cha Danieli 9 anatubia uovu wa baba yao. Kwa sababu ya uovu wana wa Israeli wakapelekwa uhamishoni Babeli miaka 70. Kitabu cha Danieli 9, andika mstari wa kwanza. Unaweza ukaandika mistari yote ikusaidie mpaka ule mstari wa 19. Nasoma. Katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana Ahasuero wa uzao wa Amedi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya miliki ya Wakalidayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii na kutimizwa ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Nikamuomba Bwana Mungu, nikaungama nikisema, Ee Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwako kwao wampendao na kushika amri zake, tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi. Naam, hata kuyaacha maagizo yako na hukumu zako. Wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii, ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu, watu wote wa nchi. Kwa Danieli anaungama, anafanya toba, si kwa sababu yeye alikuwa muovu, ila kwa sababu ya uovu. Yupo kwenye aina ya maisha yanaitwa ukiwa, kwa sababu ya uovu wa babu zake, kwa sababu ya uovu wa baba zake, Danieli anajikuta kwenye maisha yanayoitwa ukiwa. Kumbuka tuliko, kumbuka yale malengo niliyokufundisha, aina ya maisha. Kwa hiyo Danieli miaka 70 wanaishi maisha ya ukiwa. Yerusalemu ni ukiwa, watu wake ni ukiwa, miaka 70. Kwa sababu nini? Ya uovu wa baba zao. Kwa hiyo uovu wa baba zako, andika, unaweza kukutengenezea aina ya maisha. Uovu wa babu zako, uovu wa baba zako, usipoondolewa unaweza kutengenezea aina ya maisha. Ndiyo maana waraka wa kwanza wa Petro amesema, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili. Neno kwa kuwa, kuna kilichotangulia huko. Neno kwa kuwa. Kwa hiyo aina ya maisha unayoishi nyingine sio ya kwako. Aina ya maisha unayopitia si kwa maombi yako. Kuna vitu vinakuandama kwa sababu ya uovu wa wazazi. Inawezekana wewe ni mtakatifu sana, sawa. Bwana anasamehe dhambi, Bwana anapatiliza uovu. Tofautisha dhambi na uovu. Dhambi utasamehewa, umetoa mimba, lakini uovu unabaki. Umemwaga damu isiyokuwa na hatia. Usiposhughulika na ule uovu, damu itamwagwa tena kwenye kizazi chako. Wewe ni mama, ni dada, umepigwa mimba huko, ukanasema ngoja nikaichomoe. Kweli umetubu, umesamehewa na mbinguni unaenda, lakini uovu wa ile damu usipoushughulikia sawa sawa, damu Inadai malipizi, utalipwa kwenye kizazi chako. Usikimbilie kutoa mimba, heri uzae. Uovu wa kumwaga damu unapatilizwa. Angalia kila aliyemwaga damu, damu ilidaiwa. Unaweza ukatubu usiposhughulika na kitu kinachoitwa mlango wa uovu, unapatilizwa. Uovu unazaa tabia. Twende Mwanzo 49 mstari wa 5 na wa 6. Rubeni na Simeoni waliua watu, wakatubu dhambi wakasamewa. Lakini ukienda Mwanzo 49, baba yao siku anakufa aliwaambia, mmeua watu, damu iwe juu yenu. Yakobo anasema, wanangu, njoni niwaambie atakayowapata kwenye vizazi vyenu. Anasema Rubeni na Simeoni, ninyi ni ndugu. Katika ghadhabu yenu mliua mtu, katika ghadhabu yenu mlikata mshipa wa ng'ombe. Ghadhabu yenu isiingie lahani mwangu. Simeoni na Lawi, nyinyi ni ndugu. Mzee Yakobo akafa. Baada ya miaka 400, mtu mmoja toka ukoo wa Lawi, mama yake ni Mlawi, baba yake ni Mlawi, mzee Amram, akamwoa mwanamke anaitwa Yokebedi, akazaliwa mtoto anaitwa Musa. Musa ana wito akiwa na umri wa miaka 40. Kitu cha kwanza alichokifanya ni kwenda kuua kama babu yake alivyoua. Kasome Kutoka sura ya 2. Kinachofanya Musa uwe ni nini? Uovu. Uovu unatengeneza tabia. Na hapa tukijiangalia tuna matabia tabia mengine sio ya Mungu. Lakini ukitafuta chanzo cha hizo tabia ni family spirit. Kwa tunapofanya vita, usisahau Musa hakutaka kuua. Yeye anakwenda kuokoa ndugu zake. Lakini kwa sababu ya kitu cha kuzaliwa, kitu cha kwenye ukoo, anaua. Damu inapiga kelele, babu yake alimwaga damu na wewe mwaga damu. Kwa hiyo wana wa Mungu leo tunapokwenda kuomba, jitafute. Kuna familia hazizai si kwa sababu hawana mayai. Kizazi chao kimeambiwa muwe wachache. Kuna watu hawajengi si kwa sababu hawataki kujenga. Familia ilishaambiwa haitajenga nyumba ya aina yote. Fanya kazi, soma, maliza, kujenga mwiko. Na umeokoka, umezaliwa mara ya pili, unakataa majukumu, wafa. Ukienda Kumbukumbu la Torati 36:6, Musa alipogundua kabila la Rubeni hawapaswi kuwa na watoto wengi, akasema Rubeni na asife bali aishi, isipokuwa watu wake wawe wachache. Uovu wa Rubeni ulikuwa na mla, alilala na mke wa baba yake. Musa ni kizazi cha 400, ni kizazi cha 4, mwaka wa 400. Anaomba kwa ajili ya kabila la Rubeni. Anasema Kumbukumbu la Torati 33:6, andika, Rubeni na aishi wala asife, isipokuwa watu wake wawe wachache. Kwa sababu gani? Alilala na mke wa baba yake. Rubeni alitubu, uovu unapatilizwa. Kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka cha nne wanichukiao. Kuzaliwa mara ya pili maana yake yajenge yale yaliyobomoka, yanakutarajia wewe uyajenge upya. Ezekiel 22:30. Usiendeleze mabovu. Familia yenu haijengi, wewe tamka kujenga. Familia yenu hawasomi, wewe tamka kusoma. Unatamka. Ezekiel 22:30. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mbele zangu na kulitengeneza boma mahali palipobomoka. Wewe baba, mama ni mjenga boma. Jioni ya leo tunakwenda kulijenga boma la kabila lako, boma la familia yako, boma la uzao wako, ili maisha yenu yasiwe ukiwa na utupu. Danieli anaomba, anasema Mungu, ukiwa nehi, maisha ya ukiwa.
Unaweza ukaoa, unaweza ukaolewa, lakini mkiwa. Unaweza ukasoma, unaweza ukawa na kazi, lakini mkiwa. Hakuna vigelegele, hakuna shangwe kwa sababu ya ukiwa. Wakakina mama wamezaa, ana mabinti wazuri, lakini wameambiwa hakuna vigelegele. Nasema leo ni asubuhi. Nasema leo ni asubuhi, tunarudisha vigelegele kwenye uzao wako. Tunarudisha shangwe kwenye uzao wako. Hautakuwa ukiwa, hautakuwa mtupu, by power, by force. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asili yako usipoiangalia kwa makini utapata shida. Nikupe mambo matano ya kufanya. Jambo la kwanza leo, tamka baraka juu ya siku ile uliyozaliwa iwe baraka. Huu ni wakati wa kutamka baraka. Iambie siku yako ya kuzaliwa iwe nuru. Jambo la pili, itolee sadaka siku yako ya kuzaliwa, kwa sababu kuna waliotoa sadaka siku ile ulipozaliwa. Itolee sadaka siku ya kuzaliwa kwa mtoto wako. Itolee sadaka siku ya kuzaliwa kwa uzao wako, mtoto wako wa kwanza, wa pili, wa tatu. Sadaka inakupa uhalali wa kisadaka mbele za Mungu. Sadaka inakupa uhalali wa kisadaka mbele za Mungu. Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza hadi wa 4. Bwana akamwambia Kornelio, sala zako na sadaka zako zimefika mbele za Bwana. Itolee sadaka siku ya kuzaliwa kwako, siku ya kuzaliwa kwa mtoto wako, siku yako ya kwanza ya kuanza kazi, siku yako ya kwanza ya ndoa. Pandikiza kitu cha Mungu mule ndani kwa kuisemea ile sadaka unayoitoa kubeba aina ya maisha ndani ya siku hiyo. Itolee sadaka siku hiyo. Kama ilibeba ukiwa, waambie siku hii haitabeba ukiwa, bali inakwenda kubeba utele. Sema amina kwa jina la Yesu. Semesha siku. Ezekiel 16:20 anasema, watoto ulionizalia mbona umewatoa sadaka kwa miungu? Kama babu na babu, mabibi na mabibi zetu walitoa sadaka maisha yetu, tunachomoka. Hatuondoki kwa kuambia wapo, tunamwambia Mungu tumezaliwa mara ya pili. Tunaweka agano jipya la damu ya Yesu huku mkononi tukiwa tumebeba sadaka. Waebrania 11:4. Kwa hiyo usitoe sadaka za bora liende, toa sadaka zilizobeba lengo. Zaburi 20:3-4. Bwana azikumbuke sadaka zako, na Bwana azitakabali dhabihu zako, na Bwana akujalie haja ya moyo wako. Kwa hiyo haja ya moyo wako ya sasa iweke ndani ya sadaka. Dada, kwenu hawaolewi, wewe utaolewa. Sema juu ya sadaka, kwa kuwa umezaliwa mara ya pili. Umezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, ni neno la Mungu. Hatubebi mbuzi, hatubebi kuku, tunabeba sadaka kwa imani katika Kristo Yesu. Kuzaliwa mara ya pili, lazima mambo mapya yatokee kwako. Jambo la tatu, wekeza roho ya utajiri na heshima kwenye siku ile uliyozaliwa. Wekeza roho ya utajiri, wekeza roho ya heshima kwenye siku ile uliyozaliwa, kwenye siku ya mtoto wako, kwenye siku ya uzao wako. Bahati mbaya tulio nayo, wengi tunajua kubeba watoto, hatujui kuwekeza kwa watoto. Mimi nilipozaliwa, babu yangu alitamka, siku ananipa jina la kitoto, akasema huyu atajenga mahekalu, nitajenga ngome za kifarume. Maana yake aliona ndani mwangu kuna kitu cha ukuu. Kwa hiyo baba, mama, Unapobeba mtoto una maneno, usifanye kama huwezi kusema. Huo sio mdoli. Wewe ndiye uliyebeba huyo mtoto, mtamkie mema. Kama unataka mtoto wako awe mfalme, sema kuwa mfalme mwanangu, kuwa malkia mwanangu, itatokea. Umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako wewe. Kwa wakati baba yangu amenipeleka kwa babu anipe jina, babu ananibeba anasema huyu ni mjenzi wa mahekalu. Mwaka jana baba yangu akawa ananiambia, akaambia unajua, nilipofika hapa nikaona kanisa, nikaenda kule nyumbani nikaona nyumba unayojenga. Nakumbuka maneno ya baba. Alisema wewe uliombeke vikale. Uliombeke vikale. Kwa hiyo unapoona kanisa hili ni kubwa, si kwa sababu ya kitu kingine. Kile kilichosemwa ndani yangu, nitajenga vitu vikubwa vikubwa, na wewe kajenge vitu vikubwa vikubwa. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo wakati baba anafika hapa analiangalia kanisa, anasema babu ya baba yangu, babu ambaye ni babu yangu mimi, alisema haina maana kama hujaokoka huna cha kusema kwa mwanao. Si kweli. Nilimuona mama yangu mimi mzazi alikuwa anamwambia kaka yangu maneno magumu, oliliama zinkenkeito, maana yako utakula mavi wewe kama kanda mbili, na kaka yangu amekufa anakula mavi. Kwa hiyo mzazi una neno la kusema, na wewe sema neno juu ya mtoto wako. Hata kikuudhi, tamka baraka, mwambie mwanangu uwe baraka, uzao wangu uwe baraka, hautakula mavi, hautakula mavi. Nasema hautakula mavi wewe. Kaka yangu alikuwa goigoi. Kila mama akimwambia fanya hivi, hafanyi. Ati oliliama zinkenkeito. Mimi kaona ni maneno. Kaka yangu amekuwa akashindwa kuoa, nikamlipia mahari mimi mdogo wake, akaoa. Kwa nini? Aliliama zinkenkeito. Maana yako utakula aibu. Unanielewa ninachokufundisha? Acha nikwambie hayo yaelewe. Mwisho amekwenda, nikamtafutia kazi kaka yangu. Wale Wahindi waliokuwa wametuajiri waliniita siku moja ofisini, mbona wewe ni tofauti na kaka yako? Yule si kaka yako? Nikamwambia ndio. Why? Mbona ni tofauti? Watu walio wewe ni mdogo lakini uko vizuri, lakini kaka yako yuko hivi. Nikamwambia muacheni kwa sababu mimi nipo. Siku nilipoondoka kwenye ile kampuni akaribu na kazi. Kwa hiyo watoto uliowazaa hawafanani. Lakini maneno yale nayakumbuka, mama alisema maneno mabaya. I don't know. Kwa hiyo leo kama kuna maneno uliyatamka kwa mwanao, uliyatamka kwa mwanao, leo yafute kwa damu ya Yesu. Lakini leo mchungaji, unajua bibi yangu alisema, wewe umesemaje? Bibi yako kasema, babu yako kasema, wewe unasemaje? Kwa nini unanyamaza? Kwa nini mama unanyamaza? Piga kelele, sema maneno mapya, sema maneno mapya, wekeza maneno mapya, tamka baraka mpya. Orama kasa karama koria sika, sema. Kifungo cha maneno kinafuatilia. Bahati mbaya hujui tu. Maneno mazuri yaweke kwenye siku ya kuzaliwa. Tamka maneno mazuri hata kama mtoto wako. Mambo ya Nyakati wa kwanza, andika sura ya 4 mstari wa 9 hadi wa 10, unamuona Yabesi. Mama yake alimzaa kwa huzuni. Mama yake anasema, mwanangu, maisha yako, ndoa yako, huduma yako itakuwa ni ya huzuni. Yabesi alipojua akaenda mbele za Bwana, akamwambia Bwana, naomba unibariki, tena unibarikie kweli kweli. Na leo ninatamka, iachilie baraka juu yako, iachilie baraka juu ya watoto wako. Mwambie Bwana, nakataa umasikini wa kutamkiwa. Umasikini ni roho na utajiri ni roho. Yako maneno yanakuandama. Kuna mengine walimsemea mama yako akiwa mimba, mama hajui kufuta, wewe hujui kufuta. Mengine yalisemwa kwa babu yako, baba yako akiwa kijana, hujui kufuta, baba hajui kufuta. Matokeo yake mnalisishana vitu vinavyofanana. Kamleta Yesu kitu kimoja wapo.
Ni kuweka baraka ya utajiri kwenye maisha yetu. Anasema, maana mmejua jinsi Yesu Kristo alivyofanywa maskini ili sisi tuwe matajiri. Mithali 8:17-21. Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Natembea katika njia ya haki, katika mapito ya zamani, niwarithishe mali wale wanipendao. Wale wanipendao wapokee mali kama urithi wao. Pokea mali kama urithi wako. Pokea mali kama urithi wako. Pokea mali kama urithi wako. Achia urithi kwa watoto wako. Biblia inasema baba mzuri, mama mzuri ni yule anayeachia watoto wake urithi. Weka makofi wanaojiamini. Biblia inasema nyumba na mali mtu hupata kwa babaye. Baba, naomba nyumba yangu. Baba, naomba nyumba yangu. Biblia inasema nyumba na mali mtu anapata kwa babaye. Si ndio? Si ndio? Maana yake baba tamka mwanao ajenge. Hata kama umemzalia kwenye kirago, mwambie mwanangu utalala kwenye godoro. Baba moja kijijini kwetu pale, siku moja akaita wanae akawauliza, nani tajiri hapa kijijini? Watu wakanyosha mikono. Wa kwanza akamtaja mzee fulani, wa pili akamtaja mzee fulani, wa tatu akamtaja mzee fulani. Yeye hakutajwa. Ilikuwa ni sikukuu ya Krismasi. Wali umepikwa na kuku. Kabla hawajapakua, mzee anauliza, nani tajiri hapa kijijini? Watoto hawajaelewa kwamba mzee anataka wasile ubwabwa. Wakataja wengine, baba hakutajwa, hawamuhesabu. Akaambia wanangu, kila mtu asimame, uliyemtaja nenda kale sikukuu kwake. Wakasema baba, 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 we baba ndio tajiri, we baba ndio tajiri. Nami nasema we mama ndio tajiri wangu, we baba ndio tajiri wangu. Wafundishe watoto watamke baraka kwa wazazi, na wewe jitamkie baraka. Hata kama hauna gorofa, watoto wako watajenga magorofa. Hata kama hauna mali, watoto wako watakuwa na mali. Hata kama hukusoma, watoto wako watasoma. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Unalolijenga linakwenda kujengeka, unaloliinua linakwenda kuinuka. Kama unanielewa sema amen. Lakini umezaa watoto hawatambui hata ulichobeba. Mimi wanangu huwa wananiuliza, baba wewe ni tajiri? Nikamwambia vibaya sana. Tanzania mimi ndio wa kwanza, Tanzania wani mimi hapa. Sema amina kwa jina la Yesu. Kama anaweza kusoma na asome, kama anaweza kusoma na msomesha. Mimi ndiyo tajiri wake. Wanangu, mimi ndiyo tajiri wenu. Pokea baraka za baba, pokea nyumba ya baba, pokea urithi wa baba. Kama unanielewa sema amina, wewe ndio wa kwanza. Nasema wewe ni mtu wa maana. Achia vitu vya maana kwa watoto, achia vitu vya maana kwenye familia. Tamka hata kama mfukoni hakuna kitu, waambie nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sitazaa vibaka, sitazaa maraya, sitazaa warefi, ninazaa wafalme na malkia, watawale. Unawekeza aonavyo mtu nafsini mwake, aonavyo mtu nafsini mwake. Leo unavyoona iwe hivyo. Hujanisikia? Leo unavyoona ndani mwako, nasema iwe hivyo kwa watoto wako, iwe hivyo kwako, iwe hivyo kwenye familia, iwe hivyo kwenye ndoa yako. Unavyoona leo na iwe hivyo. Nasema na iwe hivyo. Narudia, na iwe hivyo. Lisitanguliwe neno lolote, lisibadilike neno lolote. Na iwe hivyo kwenye uzao wako, na iwe hivyo kwenye familia yako, na iwe hivyo, na iwe hivyo, na iwe hivyo miaka yako yote, na iwe hivyo. Yeremia akaulizwa, unaona nini? Leo nataka uombe unavyoona. Ombea watoto wako unavyoona, ombea ndoa yako unavyoona, ombea kanisa lako unavyoona, yaombea maisha yako unavyoona, yanakwenda kutendeka. Walisema iwe na ikawa, iwe nuru ikawa nuru, iwe baraka ikawa baraka, uwe ushindi ukawa ushindi, uwe inuliwe akainuliwa. Kama unaelewa iwe hivyo. Ukijiona ni wakufa kufa, nenda kafe.
Hakuna kukuzuia. Unajionaje mama? Unajionaje baba? Sasa kama uoni hautaomba. Kama unaona utaomba. Mimi kazi yangu ni moja tu. Narudi pale pale. Anasema wanangu ulionizalia, mbona umewatoa sadaka? Kwa mimi leo nitakuwa nafanya neno moja, nafuta sadaka iliyotolewa kinyume chako. Wewe futa mengine. Kuna sadaka inampeleka mtu kwenye ulevi, mimi naifuta. Kuna sadaka inampeleka mtu kwenye utapeli, mimi naifuta. Kuna sadaka inampeleka mtu kwenye makaburi, mimi naifuta. Nasema kuna sadaka inampeleka mtu kwenye utasa, mimi hiyo naifuta. Ninayo mamlaka ya kufuta. Alafu wewe unafuta nini? Vya kufuta viandike. Leo ni siku ya kuomba. Mimi nafuta kile kilichokupeleka huko ulikopelekwa. Sasa wewe uliopo huko, wewe ndio unajua. Una watoto, una familia, una uzao. Kila sadaka iliyoinuliwa waliwapa mizimu sadaka, mimi leo nafuta. Kanisa, inua mikono yako juu. Inua mikono yako, sema ee Yesu, leo hii nakataa kuwa sadaka kwa mashetani, kuwa sadaka kwa mizimu, kwenye lango la kabila, kwenye lango la ukoo. Ee Bwana, leo ninaondoa kila aina ya sadaka walioiweka madhabahuni kunifanya mimi niwe sadaka. Leo walionila, waliokula maisha yangu, leo wayatapike. Waliokula kesho yangu, leo waitapike. Wewe Lucifer, wewe mzimu wa babu, wa bibi, na kukataa. Inua mikono yako. Yeyote aliyetolewa sadaka, walikutoa sadaka ulipozaliwa, nasemesha hilo jini. Piga kelele we pepo, itika. Piga kelele we mzimu wa babu, we mzimu wa bibi, ulimpokea huyo kama sadaka, fyatuka kama umeme. Piga kelele lango la bahari, piga kelele, piga kelele. Tolewa sadaka, tolewa sadaka. Inua mikono iliyotolewa sadaka, iliyotolewa sadaka. Ninaiona nguvu ya adui.
Mikono ya mikono kabeba huyo.
Napiga mzimu wa babu, napiga mzimu wa bibi. Piga kelele mzimu, piga kelele mzimu. Anzu la Jabari, we kipengo na kinyamkera, piga kelele uliyekamata huyo dada, mlimeza ndoa yake, anza kuitapika, mlimeza elimu yake, alimpiga asiolewe, piga kelele. Sadaka za wafu leo zinafutwa, sadaka za mizimu leo zinafutwa. Futa hiyo sadaka, anza kufuta waliosema juu yako. Napiga mzimu, nafuta sadaka zao kwa damu ya mwana kondoo. Orabakosaka, orabakosaka, leo tunafuta, anza kufuta leo kwa damu ya mwana kondoo. Futa kwa nguvu, futa kwa nguvu, futa kwa nguvu, futa kwa nguvu, futa kwa nguvu. Tumia damu ya Yesu. Tunafuta sasa sadaka za kabila, sadaka za ukoo. Orabakosaka, ondarabakosaka, anza kufuta leo. Ni wewe Bwana, futa leo. Mwambie ni wewe Bwana, leo ninafuta kwa jina lako. Anza kufuta, futa kwa nguvu. Inua mikono. Unasumbuliwa na tumbaku, naambiwa tumbaku inaweza kawa sigara, inaweza kawa bangi. Sogea mbele, simama hapo, inua mikono, sogea mbele. Naenda kuoa na kuambia leta ugoro wa bibi, leta sigara ya babu. Usifikiri ni masiara, ni swala la kimizimu. Huko mzimu na uona, huko mzimu na uona. Inua mikono yako, sema ee Yesu, leo tunang'oa mbegu Mbegu ya tumbaku, mbegu ya ugoro, mbegu ya kuvuta, ya kuvuta, ya kuvuta, kila aina ya urefi, kila aina ya kirefi. Leo tunang'oa. Anza kung'oa sasa, anza kung'oa sasa. Ng'oa bado, ng'oa bado. Tupa nje tumbako, tupa nje sigara, tupa nje bangi, tupa nje bangi, tupa, tupa, tupa. Ulimuona babu yako anavuta, ulimuona baba yako anavuta. Futa hiyo roho isije kwa watoto wako. Inua mikono. We mzimu uliyeingia siku ya mahali, piga kelele mzimu wa ugoro. Naongea na bibi yako anataka ugoro pale Dodoma. Piga kelele, bibi anataka ugoro pale Moshi. Katika jina la Yesu Kristo, toka mizimu ya Kisukuma, sukuma gete, kwisha, achia na mikono. Toka uvutaji wa kurithi, toka mzimu wa babu, toka mzimu wa babu. Rabaka sakarama, roho ya urefi, roho ya ugoro, piga iondoke, piga iondoke, piga iondoke, piga iondoke. Inua mikono. Naachia utajiri, naachia utajiri, naachia utajiri kwenye mikono yako. Pokea utajiri, pokea utajiri, pokea utajiri. Nasema pokea. Inua mikono. Nasema inua mikono. Inua mikono.
Tumesema hawezi fanikiwa.
Inua mikono.
Hawezi.
Wanasema huwezi kufanikiwa. Mimi natamka leo, pokea utajiri, pokea utajiri, pokea utajiri, pokea utajiri, pokea utajiri, pokea utajiri, pokea utajiri. Nasema pokea utajiri. Nasema wewe ni tajiri, mizimu ikatae, mbingu imeshakubali, wewe ni tajiri, pokea utajiri. Operation, inua mikono. Inua mikono. Wakati wanasema huwezi kuwa tajiri, mimi nasema kuanzia leo wewe ni tajiri. Tunavuka mwiko, wewe ni tajiri. Tunavuka mwiko, wewe ni tajiri. Tunavuka mwiko, wewe ni tajiri. Inua mikono yako, wewe ni tajiri. Inua mikono. Namuona dada wanakuvuruga, wanakuvuruga, wanataka uwe kahaba. Fyatuka kama umeme, unaolewa, unaolewa, unaolewa. Naita ndoa yako, pokea ndoa yako, pokea uzao wako ndani ya ndoa yako, pokea uzao wako ndani ya ndoa yako. Walisema atahangaika tu,
Wewe, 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 mtoto ana nyota sana kubwa.
walisema atahangaika tu, walisema atahangaika tu.
Tunaichukua sisi. Tumechukua sisi.
Wewe simba, wewe jabari, wewe simba, piga kelele simba, piga kelele simba, piga kelele simba, simba. Roho ya simba. Nakushukuru Yesu. Nimeshindana, nimeshinda. Umeshinda. Nasema umeshinda. Kwa jina la Yesu umeshinda. Nasema umeshinda. Wewe ni mkuu, wewe ni mkuu, wewe ni mkuu, wewe ni mkuu. Uwe mkuu, tajiri, uwe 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 mkuu, uwe mkuu. Bwana akupe ulichonyang'anywa. Bwana akupe ulichonyang'anywa. Bwana akupe ulichonyang'anywa. Bwana akupe ulichonyang'anywa. Siku ile ulipozaliwa, leo tunazaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika. Oh, Rama Sairabo. Nampenda Yesu wa Nazareti, Mungu wangu na baba yangu, ni wewe, hakuna mwingine. Ni wewe uliye mfalme mtetezi. Wakati wanamzika sisi tunafufua, wakati wanamtupa chini sisi tunamuinua, wakati wanasema hayupo tunasema anaonekana. Rama Sairabori, leo ni leo, leo ni leo, mwana Mungu, leo ni leo, leo, leo yako leo inaandikwa historia. Naandika historia mpya, naandika historia mpya, naandika historia mpya, naandika historia mpya, naandika historia mpya. Vigeregere kwa historia mpya. Shangilie Bwana kwa historia.
Mpya, ya kale yanakwenda kupita, mabaya yanakwenda kupita, tabu zinakwenda kupita, huzuni zinakwenda kupita. Yakatakaramako, shangilie Bwana kwa makofi. Huzuni ulizopitia sasa basi, magonjwa uliyopitia sasa basi. Oh my God, mshangilie Bwana.
Sisi ni kanisa ambalo tumesajiliwa tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2025. Kwa hiyo tunawajibika kuenea Tanzania nzima. Kwa tunaruhusiwa kufungua makanisa kila eneo la mji wa Dar es Salaam na mikoani kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Sasa nitoe wito kwa maana ya wito. Tunahitaji watu ambao labda ulikuwa unahangaika, una huduma lakini huna watu wa kufanya nao kazi. Sisi tunafungua mlango. Uje usome katiba, usome maelezo yetu, ujiunge nasi kama taasisi. Kwa hiyo kuna wachungaji wanahangaika, wengine wanaendesha huduma chini kwa chini lakini hawajasajiliwa. Ni kosa kufanya huduma bila kusajiliwa. Ni utaratibu wa kiserikali kabisa, ni lazima huduma iwe na usajili, na kama umekwama tunaweza kukusaidia. Kama utakuwa unakubaliana na imani yetu katika Yesu Kristo, sisi tumeokoka, ni wa Assemblies of God. Ukikubaliana na hilo tunakukaribisha. Lakini pia kuna vijana ambao mna huduma lakini hamjui muanze vipi. Unataka kuanza kanisa, ni swala la kushirikiana, kwa sababu Biblia inasema chuma unoa chuma. Tunahitaji kuona vijana wengi mnafanya kazi ya Mungu. Ukiona baa zinaongezeka, fahamu na uovu unaongezeka. Ukiona madanguro yanaongezeka, fahamu na uovu unaongezeka. Kwa ni lazima makanisa yajengwe kila eneo kwa ajili ya kudhibiti roho ovu zisile watu wetu. Kwa hiyo maeneo unapoona kuna vigrosari, pale pale panahitajika injili. Maeneo unapoona kuna madanguro, kuna nyumba za wageni wakati hakuna mgeni, hakikisha na wewe unawaambia kuna nyumba ya wageni hapa inapatikana, wageni waje wampokee Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Biblia inasema pigeni kelele msiache, wahubirieni watu maovu yao. Usifurahie kuzungukwa na baa, usifurahie kuzungukwa na waganga wa kienyeji. Furahi unapoona makanisa yametanda kila eneo, yanalitaja jina la Bwana. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza wakaomba, maana yake wakalitaja jina langu kwenye maeneo yao, Mungu anasema ataiponya nchi. Kwa wana wa Mungu tusijiangalie sisi, nataka tuangalie kwa mapana na kwa marefu. Mlango unafunguliwa, tunahitaji vijana wengi waingie kazini. Jeshi la Bwana liingie kazini, wainjilisti waingie kazini. Namna hiyo tutaweza kufanya nchi hii ipate kuokolewa, nchi hii ipate kumjua Bwana kwa kushambulia kila kona. Kwa natoa wito, uwe ni dada, uwe ni mama, una wito, ni swala la kuelewa tu kwamba unahitaji kumtumikia Mungu. Sasa Mungu amekupa huko, una kiwanja chako, una eneo lako. Kama mtu anaweza akajenga nyumba yake mpaka akamaliza, na mtu anaweza akajenga kanisa akamaliza. Ni swala tu la uelewa. Kama unaweza ukaamua mimi naweka hela hapa najenga nyumba, au nachukua mkopo najenga nyumba, unaweza ukachukua mkopo pia ukajenga kanisa. Swala ni kwamba kipaumbele chako ni nini? Una mzigo wa nini? Sisi wengine wenye mizigo ya injili tunatamani kuona makanisa kuliko magorofa. Tunatamani kuona makanisa yanajengwa kila maeneo. Mungu amekupa fedha, tafuta eneo, weka kanisa, niambie mchungaji, naomba mtumishi. Tunakupa mtu aende akafanye kazi. Kama wewe hauna wito, unaweza ukawa na wito wa kujenga makanisa tu. Haya makanisa yamejengwa na watu walitoa fedha zao wakaweka makanisa, wakajenga makanisa, watu wanakwenda kupokea makanisa. Ni mzigo. Kuna mwingine Mungu amempa karama ya biashara au huduma ya biashara tu, lakini yeye mikono yake na fedha, na kazi ya fedha yake ni kusapoti kazi ya Mungu. Kwa ninayasema haya, wana wa Mungu, tuwe na mtazamo uliochanya, tupunguze baa, tupunguze madanguro, tuongeze makanisa. Hilo litaleta ukombozi ndani ya nchi yetu, litamletea Mungu heshima. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Injili ya Luka ile sura ya 10 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu na wa nne, Biblia inasema Yesu akawatuma wawili wawili waende katika miji na vijiji kule alipokusudia kwenda.
Kwa Bwana anayo makusudi na kijiji chako ulikozaliwa. Bwana ana makusudi na eneo unaloishi. Bwana ana kusudi na mkoa unakotokea. Peleka madhabahu ya Bwana, na kwa jina la Christos Assemblies of God sisi hatuna hiana. Once you come, kama hauna maroroso, huna makando kando, sisi tunakupokea, tunakwenda kijijini kwako pamoja na wewe, tunaanzisha kanisa. Ni wewe mwenyewe tu kuamua. Hakuna complications. Shida iliyopo ni mitazamo tofauti tofauti tu. Mimi napoongea hapa kijijini kwetu nilikozaliwa, najenga kanisa sasa hivi la kubeba watu kama 1500, 2000. Na watu wanauliza utawapata wapi watu? Kwani makanisa yale yaliyojengwa miaka ile kulikuwepo na watu? Walikuwa na imani watu watakuja. Kikombe chako ili kifurike, ni lazima uwe na kikombe ambacho unaamini kitafurika. Ukienda na bakuli na kikombe cha chai ni kikombe. Ukienda na gudulia ni kikombe. Ukienda na plastiki ni kikombe. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Hatuanzi kuita watu, tunaanza kuandaa kikombe cha kuweka watu. Kwa kama unaamini utakuwa na watu wengi, jenga kanisa kubwa. Weka kanisa kubwa, cathedral kubwa, watu watakuja. Wokovu sasa hivi sio kituko, wokovu sasa hivi diri. Ni kituko zamani enzi zile, lakini sasa hivi watu wanaokoka. Nyimbo zinapigwa mpaka baa. Warevi wanaimba nibebe nibebe, lakini leo tutawaambia kutoka baa waingie kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona vibao vimetangaza vya waganga wa kienyeji, kuna mganga babu toka sehemu fulani anaongeza makalio, wewe waambie yuko Yesu anayeponya, unahitaji kuongeza makalio. Weka na wewe ubao. Tunapita kwenye vibao mtaani, unasoma vinamo, si mganga wa nyota, si mganga wa nini, vyote ni vibao vyao. Kwa nini wewe kibao chako kisiwepo? Tangaza habari njema za ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Kama unaamini maneno hayo, mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.